Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, ni kwamba Zuchu msanii kutokea pale label ya WCB ameweza kutoa malalamiko yake kwa watu ambao wameweza kumzingua. Sasa ngoja nikusomea afu then tutaendelea mbele. Ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Insta story kwamba I am so disappointed with some of these people we work with. Ifikie muda msanii aheshimiwe kwa status na platform yake inayotumika kutangaza kila kitu, kutangazia kitu fulani. Hii sio flavor wala sio msaada, tunafanya kazi kwa makubaliano. Basi ifikie hatua mujifunze kuheshimu wasanii. Na kinachonikera zaidi ni kwamba wanajua umefanya kazi kubwa kushikilia bango kwa kiasi kikubwa kuchangia ushawishi kwenye matumizi ya kampuni zao. Watu wengi makampuni sometimes mwanadharau sana wanawake kwenye upande wa malipo. Yani anasema kwamba kinachokera zaidi ni kwamba wanajua umefanya kazi kubwa kushikilia bango kwa kiasi kikubwa kuchangia ushawishi kwenye matumizi ya kampuni zao. Watu wengi au makampuni sometimes mnadharau sana wanawake kwenye upande wa malipo. Respect a woman who has worked her ass off to build her career or platform. Pay what you owe me, sio ombi. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaona bango linajieleza kabisa kwamba ameweza kukasirishwa na watu ambao wamekuwa wakiwadharau wasanii katika issue nzima ya kuweza kutangaza bidhaa za kampuni. Yaani inaonyesha kabisa kwamba hapa ni kama kuna kampuni ambayo imeweza kumdhulumu, na tunajua ameweza kuingia katika endorsement nyingi, na tunajua label WCB imeweza kumsimamia kuweza kupata hayo matangazo na pia kuwa ambassador katika makampuni mbalimbali. Na amesema kwamba amefanya kazi kubwa sana kuitangaza kampuni fulani, lakini kuna watu pia ambao wameonekana kumdharau kwa sababu tu ni mwanamke. Kwa hiyo wanaona kwa sababu ni mwanamke, kwa hiyo wanataka kumtumia tu kwa ajili ya matumizi yao binafsi na pia kuweza kupata faida kupitia issue fulani. Kwa hiyo pia kuna mdau mmoja ameweza kusema kwamba jamani, Zuchu ndio amekuwa mkali hivi, kwani nani hajamlipa? Sasa ngoja nikusomee maoni ya wadau. Nimesema hivi, huyo Zuchu hana lawyer wake, labda anayeweza kumsaidia, maana huu ni uswahili uliopitiliza. Hajioni kama yeye ni brand kubwa, kama anaweza kuleta issue kama hizi Instagram, vipi makampuni mengine yaliyotamani labda kufanya naye kazi? Hii ni aibu sana, hapaswi kufanya hivi. Vyombo vya sheria vipo, aende akalalamika huko apate stahiki zake, huko ni kujidhalilisha. Tunajua sio mara ya kwanza wasanii kutumiwa na makampuni, na pia kwa mfano, ngoja nitumie mfano mdogo tu. Msanii marehemu, nazungumzia the late King Majuto, aliwahi kufanya matangazo katika makampuni mbalimbali, na maskini ya Mungu mpaka anafariki alikuwa bado hajapewa stahiki zake. Lakini kabla hajafariki akasema kwamba sitaki pesa yenu na wala sitawashtaki, kwa hiyo nyie endeleeni na mambo yenu. Kwa hiyo tunaona serikali nayo pia ikataka kuingilia kati, lakini akasema hapana, wala hataki pesa yoyote kutoka kwenye makampuni yao, kwa sababu it's okay tu kama mko kudhulumu basi fresh. Anasema wanataka muzima issue ya Hanstone WCB kwa drama wana 100%. Kwamba kuna issue ya Hanstone pale WCB, kwa hiyo wanataka waizime kwa staili hiyo kwamba labda ionekane amedhulumiwa pesa na makampuni. Mkisema wewe huna akili. Sasa Hanstone ana issue gani na WCB? Labda zaidi ya yeye mwenyewe kuwa na ujinga wake, maana hawakuwahi kumsanii hivyo na hivyo, yeye na WCB hakuna cha ziada. Mwingine anasema kwamba kwani hakukusaini mkataba na hiyo makampuni au unatafuta huruma kwa kichaka cha jinsia? Haya. Kimaanisha kwamba kwa hiyo inamaanisha kwamba kusaini hajasaini. Msema itakuwa WCB ndio wamemdhulumu huyu, au sio? Kwa hiyo mwingine anasema Zantel hao, amesema he, atalipwa tu, najua ni Zantel, alafu IG sio mahakama.
Si Zanteli ni wale watu wa mafuta itakuwa. Haya, wengine wameanza kuguess, atataka atoe wimbo tu, hana jipya. Wimbo alioachia jana umebuma, maybe anataka kutoa video, anatafuta attention ili akiuachia huenda. Anachotakiwa kujua siku zote si Sunday, kuna kupata na kukosa. Au sio, kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo inabidi atulie tu. Analipwaje wakati kati ya hasara kampuni? Mlipeni jamani, mke wa mkwe wangu. Watu wameonekana kumtania, anaachia ngoma kesho au Friday mtaniambia. Mwingine sema Diamond njoo tuambie huku amekuwa kwa mtu huko. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakitania. Msema nyimbo yake na Spice Diana katua jana imebuma, unatafuta kiki kuiboost. Kwa wengi wameonekana kuguess pengine anafanya hivyo kuweza kuiboost ngoma ambayo ameitoa na pamoja na Spice Diana. Mwingine akasema Zanteli na sura yake du hatari. Msema lazima awe mkali. Sasa msanii apewe show ya Lenini. Msema sio mkali bado Uswahili haujamuisha. Msema nawe nao anachokifuatilia. Haya. Watu wa Zanteli mlipeni Zuchu wa Chingumanga, so mnamtumia bando na tu amlipii matangazo. Msema wewe nadhani gharama za kwenda Ulaya kufanya show alafu hajapata hasara, nategemea walio nyuma yake utawaacha salama. Akimaanisha kwamba Diamond ameenda Ulaya alafu ni kwamba huko nyuma watu hawajalipwa, wanabidi awe mkali. Mwingine Sadala na mabosi wake, kiki hizo kuna ngoma anakaribia kuachia. Haya, mwingine sema alafu kuna mijitu inalalamika huko jezi yetu. Haya, naona tupo wambea wengi sana kwenye nchi. Kinachofurahisha zaidi nimeona mzee wangu kakufollow. Haya, kwa hiyo tunaona amekuwa mkali sana Zuchu kutokana na tuhuma za kutolipwa katika mitandao ya kijamii, lakini pia tunaona yeye mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram ni kwamba watu wanamuuliza vipi Zuchu, wameshakupa pesa yako? Na pia tunaona yeye mwenyewe ameweza kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, na pia tumeona leo ameweza kuweka picha kama dakika 48 hivi. Baba Levo akasema wamelipa au tuendelee kuwatia mitusi? Akacheka sana. Kwa hiyo ni kama namtania hivi, je, wamelipa au bado wanazingua? Haya, mwingine anasema Malkia Bongo Flava. Mwingine dai chako mapema mama. Chuchu Upendo baby, kama si Zuchu staki, au sio? Umependeza sana. Wengi wamekuwa wakimsifia hapa. Mwingine anasema ukihitaji. Okay. Tunaona first to comment, ingawa ni comment ya 200. Mwingine anasema kwamba okay, ujumbe zimekuwa mbalimbali zikimshauri Zuchu nini cha kufanya. We yapi maoni yako sana na hili, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.